Kanuni na desturi za Ukristo zizingatiwe.
Mamia ya waumini wa Kianglikana nchini Kenya walikusanyika kwenye ukumbi wa All Saints Cathedral Nairobi kwenye ibada maalum iliyoongozwa na mkuu wa kanisa hilo ulimwenguni ambaye pia ni askofu mkuu wa Canterbury Justin Welby, akisaidiwa na mwenyeji wake askofu mkuu wa Kianglikana nchini Kenya Jackson Ole Sapit, siku chache tu baada ya mahakama nchini Kenya kutupilia mbali kesi iliyopinga sheria inayoharamisha ushoga na ndoa za jinsia moja.
The Bible is clear, and I have said on numerous occasions in public that my own view of Christian marriage is the traditional Christian view of marriage.
As the traditional view of Christian marriage is between a male and a female for life, and that will continue to be the teaching of the Anglican Church of Kenya.
Ingawa kanisa la Kianglikana na dini ya Ukristo imejikita katika misingi ya usawa na ibada isiyobagua, Maaskofu Welby na Ole Sapit wamesema kanuni na desturi za kanisa kuhusu ndoa sharti ziheshimiwe.
Everybody is welcome the way they are to come into the church, but there is what the church promotes and what it doesn't promote. And therefore, marrying people in church who are gay, it will mean we are promoting that.
Kauli za maaskofu hao wawili zimetolewa wakati huu mgawanyiko unaposhuhudiwa katika kanisa la Kianglikana ulimwenguni kuhusu kongamano kuu la Lambeth linalostahili kufanyika nchini Uingereza mwaka ujao 2020. Maaskofu wa Kianglikana kutoka bara la Afrika wametishia kususia kongamano hilo kutokana na hatua ya askofu mkuu wa Canterbury Justin Welby kuwajumuisha maaskofu wawili wanaoaminika kuwa mashoga.
So we'll see what happens in the Lambeth Conference when we get there. And we just have to find a way of doing that that enables us to respect each other's difference and to love and show concern for each other.
Lakini Askofu Sapit alishikilia kwamba mila, maadili na desturi za Waafrika pamoja na misingi thabiti ya imani ya Ukristo iheshimiwe.
That has always been the view of Christian marriage, but I continue to work with, and in our changing culture in England, to listen very carefully to and to seek to be full of love for those who disagree with me.
Kongamano la Lambeth ni mojawapo ya nguzo muhimu za umoja wa kanisa la Kianglikana ulimwenguni na limeratibiwa kufanyika kuanzia Julai tarehe 23 hadi Agosti tarehe 2 mwaka.